Usihisi wewe baada ya kuokoka haufuatiliwi.
Do not think that after you're born again, that they're not after you.
Usihisi wewe baada ya kuokoka hauwindwi.
Do not think that after being born again, you're not being hunted.
Na ndio maana moja ya makosa makubwa, usije ukatendewa muujiza alafu kesho ukasema ibadani sitakuwepo, nitakuwa nimesafiri.
And that's why one of the biggest mistakes you make is that if you're receiving a miracle, then saying that I won't go to the service, I'll be traveling.
Jiunganishe hata kwa njia ya mtandao, hata kwa njia ya Facebook.
Connect yourself even through the internet, even through Facebook.
Hakikisha popote ulipo mbali, jiunganishe kwenye ibada.
Make sure that whenever that you are, connect yourself to the service.
Umbali sio kikwazo.
Distance is never barrier.
Kama ulikuwa unaendesha gari, paki.
And if you're driving, just park it aside.
Muda wa ibada, sikiliza ibada, maana tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Time for the service, connect yourself to the service. Because you're protected by the power of God through faith.
Sisi hatuna hirizi, sisi hatutembei na vibuyu, sisi hatuna mapepo, ila Mungu wetu ndio nguvu zetu, Mungu wetu ndio mamlaka yetu.
We do not have even own We do not walk with instruments. We do not have evil spirits. But our God is our power. But our God is our authority.
Kwa hiyo watu wengi wanasahau, akishaombewa, akipona, anahisi kwamba ibada basi.
A lot of people forget. And after being prayed for, and after they're healed, they think that it is the end of going to the service.
Kwa hiyo anaendelea na mambo yake.
They keep on with their lives.
Biblia inasema, angalieni amemwacha Bwana, twendeni tukamkamate.
The Bible says, look, he has left God behind them. Let us go and capture him.
Kwa hiyo watu wengi wanapata matatizo hasa wanapoacha mlango wa shetani.
Those who are into trouble, those who are in the darkness, they leave faith, they leave prayers, they stop reading the word of God.
Pale wanaacha ibada, pale wanaacha maombi, pale wanaacha neno, ndipo shetani anaingia.
That is when the enemy gets a door.
Sauli akafika akasema, jamani, namuuliza Daudi.
Now Saul, and he said, I'm asking David.
Kwa hiyo mpaka sasa ukoo wako unaulizia,
Until now, even your clan is asking.
jamani, namuulizia Asunda.
I'm asking about Asunta.
Unamuulizia Asunda anapatikana wapi?
That spirit is still asking, where can we find that spirit?
Wanamwambia yuko kanisani.
And they're saying she's in church.
Hiyo ndio Nayoth.
And that is now.
Yaani sio kwamba uuliziwi.
It is not that they're not asking about you.
Hata sasa hivi umekaa kwenye kiti hapo, mizimu ya kwenu inaulizia.
Even now you're seated on your chair. But the evil